Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa kuthamini mchango wako mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ulipo, tumeona tukuletee makala fupi itakayokukumbusha wapi Ligi Kuu Tanzania Bara imetoka na wapi inatakiwa kwenda, hasa katika swala zima la viporo, lakini pia miundombinu ya viwanja. Rehema Kavishi nitakuletea makala hii fupi, lakini hakikisha kwamba umesubscribe. Hapo chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ibonyeze mara moja, na baada ya hapo itakujia kengele, na yenyewe ibonyeze mara moja ili kujihakikishia mazingira sahihi ya wewe kupata habari kwa muda na wakati ulio sahihi. Hebu twende mwanzo hadi tamati mwa makala hii. Tayari muda unazidi kukimbia kwa kasi ambayo haiwezi kuzuilika. Hivyo ni muda mwafaka kwa kila timu kuanza kujipanga kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa sasa ni usajili tu ndio umepamba moto. Hili haliepukiki. Ni lazima kila timu ifanye usajili kwa kuboresha kikosi na kukifanya kiwe cha ushindani msimu ujao. Ambao bado hawajaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, hata kwa kuandaa mipango kazi, wanajiweka kwenye mazingira magumu ligi ikianza. Viongozi wa timu pamoja na benchi la ufundi ni muda wa kukaa na kufanya mipango makini kwa ajili ya msimu mpya unaofuata. Wengi wanajisaulisha baada ya ligi kuisha, wanadhani wamemaliza kila kitu. Kumbe kuna mambo ambayo yanapaswa yafanyiwe kazi. Kuangalia mapungufu ambayo msimu uliopita yalisumbua na kuanza kufanyia kazi ni vitu vya muhimu kwa muda huu kabla ligi haijaanza. Kufanya maandalizi ya awali na kukaa na timu ni jambo ambalo haliwezi kuepukika, hasa ukizingatia kwamba wachezaji wengi wanafanya usajili. Muda wa maandalizi ya awali utakuwa muda wa kuwafanya wachezaji wawe kitu kimoja na benchi la ufundi kutambua aina ya kikosi walichonacho. Pia wale ambao wanapuuzia kufanya maandalizi ya awali ni muda wao kushtuka kwamba kama hawatafanya wakati huu, wakati ujao watavuna kile walichokipanda. Isiwe maandalizi yapo kwenye timu ambazo zinashiriki ligi kuu bara pekee, bali iwe na kwa zile ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza, nazo ni lazima zifanye maandalizi. Shirikisho la Soka Tanzania yaani TFF, mipango yao iwe wazi na itazame makosa ambayo yalitokea msimu uliomalizika kwa sasa yasijirudie. Kwa kuwakumbusha tu kama watakuwa wamesahau, swala kubwa la viporo kwa msimu uliopita lilivuruga na kuua kabisa utamu wa ligi. Ilifikia wakati timu zimemaliza mzunguko wa kwanza, nyingine bado zinakuwa hazijacheza mechi nyingi. Hii ilikuwa inavuruga na kuua kabisa ushindani na ladha ya ligi. Hapa kuna jambo la msingi ambalo linatakiwa kufanyika, hasa msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza Agosti 23. Ratiba iliyopangwa na kuwekwa wazi na Bodi ya Ligi Tanzania ni lazima ifuatwe na izingatie kanuni ambazo zimewekwa. Kwa kufanya hivyo, kutafanya ligi iwe bora na yenye ushindani wa hali ya juu itakayoongeza mvuto wa ligi msimu mpya. Ligi isivurugwe bali ipewe thamani kubwa itakayofanya kila mmoja apende kuitazama na kuifuatilia bila kujali timu gani inacheza. Kwa upande mwingine, suala la viwanja limekuwa tatizo kubwa, hasa kwa timu nyingi kutokuwa na viwanja vyao vya kudumu. Viwanja vingi ambavyo msimu uliopita vilitumika, viwango vilikuwa vya chini, jambo lililofanya matokeo kuwa ya shida kupatikana kutokana na ubora wa viwanja. Mfano, ukitazama hali halisi ya viwanja vyenye ubora bado ni vichache sana na vinahesabika, tofauti na idadi za timu ambazo zipo. Vuta picha, uwanja wa Mkwakwani ambao unatumika na timu ya Coastal Union ya Tanga, namna ulivyo, timu inacheza kwenye mazingira magumu sana.
Pia ukienda na mfua pale Singida ni shida tupu kupata matokeo chanya kwa timu ambayo haijazoea uwanja, na hata wenyeji wakati mwingine wanakuwa na taabu kupata matokeo. Ni muhimu kwa TFF kuweka masharti magumu kwa kila timu ambazo zinashiriki ligi kuwa na viwanja bora na kuvikagua kabla ligi kuanza ili kuepusha sababu ambazo zinaweza kuepukika. Bora kuwa na viwanja vichache ambavyo vinakidhi viwango kuliko kuwa na viwanja vingi ambavyo havikidhi viwango kwa ajili ya kuchezea. Uwanja kama ule wa Samora upo vizuri na unaleta raha kwa timu kucheza michezo yao pale, kwani ni sehemu bora na inapendeza. Ukigusa na Azam Complex, nao pia wanaweza kuwa mfano wa kuigwa, wanapaswa kuigwa kwa timu zote hapa Bongo, hasa kwa uwekezaji na namna ambavyo wanaendesha timu zao. Napenda kutoa rai kwa TFF msimu huu waongeze zaidi umakini na kufanya kazi kwa weledi ili kuboresha ligi yetu iwe na msisimuko tofauti na muda mwingine. Hebu tutazame ligi za wenzetu barani Ulaya, hata wao wanakuwa na mashindano tofauti tofauti. Pia wana michezo mingi tofauti na ligi kuu na inagongana, lakini hawajawahi kuwa na viporo vilivyokuwa kama Tanzania imekuwa ni viporo vingi sana ambavyo vinapoteza ladha ya ligi, lakini pia viwanja alikadhalika vinapoteza ladha, watu wanacheza ili mradi. Tumezoea kuona timu ya Simba, Yanga pamoja na Azam, wao ndio wenye ushindani tu, lakini hao wengine wanagombea nafasi ya nne kushuka chini. Tunatarajia msimu ujao basi Singida United na wenyewe wagombanie nafasi ya kwanza. Tunategemea Namungo wagombanie, lakini pia Polisi na zingine zote zinazoshiriki basi na wenyewe waitamani nafasi ya kwanza. Timu nyingi zimekuwa zinacheza ili kujibakisha katika mzunguko wa ligi kuu, lakini sio kuchukua kombe. Ni mazoea yamezoeleka. Imezoeleka kwamba viwanja vizuri vipo katika timu za ligi ambazo ni Yanga, Simba pamoja na Azam, lakini tunaamini kwamba haya yote yatarekebishika na tunaamini kwamba mshindi wa msimu ujao hatakuwa Yanga, Simba wala Azam. Tunatarajia kuona timu nyingine kutokea mkoa mwingine wakiweza kuchukua kombe hili. Embu tuepushe viporo, hasa ukizingatia msimu huu timu takribani 4 zinaenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba, Azam, Yanga pamoja na KMC. Ebu tujitahidi kuzingatia ratiba, la si hivyo hata mwezi huo mwakani, mwezi wa 5, ligi inaweza isiishe kutokana na kuendekeza viporo vya hapa na pale. Tunaamini haya yote yatafanyiwa marekebisho na ligi itakuwa na mvuto. Hata nchi zingine za Afrika zitaweza kufuatilia ligi hii ya Tanzania kama Watanzania wanavyofuatilia ligi za nje. Naamini haya yatafanyiwa kazi. Mimi ni Rehema Kavishe niliyokuletea makala hii fupi na kushukuru kwa wewe ulionipa muda wako wa kunisikiliza mwanzo hadi tamati mwa makala hii. Lakini hakikisha kwamba unaacha maoni yako, una share, lakini pia una like na kuwajuza watu kwamba sehemu ya kupata habari ni Dream Online TV kwa kusubscribe. Naamini kwamba utakuwa umejihakikishia mazingira ya wewe kupata habari iliyo sahihi. Hakikisha kwamba unatembelea peji zetu za Instagram at Dream Online TV. Pia unaweza kucheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe. Nikutakie wakati ulio mwema. Bye bye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love. Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, Michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.